Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na madada Kajala na mashabiki wanamshambulia kwa kumwambia kwamba sasa hivi umeachwa na Harmonize, umeamua kuwa unashinda dukani, hauna mishe yoyote. Na wengine wanasema kwamba unajifanya kwenda dukani hapo na mtoto wako, lakini lengo lenu kubwa, wakija wanaume wakija na wake zao kununua nguo, muwatege ili mwachukue muwaibie pia na wao. Tumeshawashtukia. Na wengine wanasema kwamba sisi kama Konde Gang tunahitaji hilo duka pia ni la kwetu. Hilo duka ni la kwetu, fanyeni juu chini, mwanze kurudisha kimoja kimoja, la sivyo tutakuja kuamshia radi hapo hapo dukani kwenu. Kwa manake sasa hivi Kajala haendi tena gym. Kajala anashinda dukani kwa mtoto wake, dukani kwa Paula. Lakini wanakuambia hilo duka ni la Harmonize. Harmonize ndo aligharamika na akafanya kila kitu kuweza kununua bidhaa ya duka hilo. Lakini Paula, mimi nakumbuka alisema kwamba duka limegharimu milioni 500 na hizo pesa alipewa sina mtu gani gani huko, mara boyfriend wake, mara nani alimuongezea. Hawezi jua, lakini huenda mama mtu alisema kwamba sasa mpenzi wangu, sasa baby, kwa nini tusimfungulie biashara huyu mtoto akawa anashinda dukani kwake, sio anatusumbua sumbua kwa anakuja hapo kutuomba pesa. Na Harmonize akasema kwamba yo yo, pesa lazima itoke, haina shida kabisa hiyo. Akakoa kidogo na maisha akawa ni burudani. Sasa kuna video hapa ikimuonyesha Kajala akiwa na mtoto wake dukani kwa Paula, ambaye ni Paula Croset. Paula Croset. Duka la kwake Paula hilo. Ukiingia kwenye peji yake hiyo utakutana na nguo nyingi nyingi, vitu kama hivyo kwa Paula Kajala. Hebu tuangalie kwanza video ambayo wakiwa pamoja pale dukani wanacheza cheza, lakini watu wakaja kumshambulia hapa na kusema kwamba warudishe na duka letu hilo ni la kwetu. Kama tuangalie video, Kajala akasema kwamba jamani, jamani, naombeni basi mje muungishe dada Pau, maana mimi nikija hapa dukani nachojua tu ni kufanya fujo tu, ndo nachokifanya mimi. Naombeni mje mumuungishe basi, mchangie binti yangu. Unasema kwamba wakina dada jifunzeni kwa Kajala, ukiachwa hakikisha unaachiwa kitu cha maana, sio bwana anakuacha anakuachia sabufa tu. Unaona Kajala yeye akapata range na duka la binti yake. Unasema kwamba sijaona nguo hapo mimi. Unasema kwamba smiling ya Kajala ni ya fake, anajilazimisha furaha lakini hiyo furaha hana kabisa. Wasema ungekuwa Nairobi sasa hivi Harmonize anapiga show yake huku wewe uko Tanzania. Wasema Kajala, uza range upate mtaji, ufanye biashara yako kubwa, baadaye utanunua gari lako zuri zaidi ya hilo. Wanasema kwamba jamani, kaachika kaanza kushinda dukani kwa mwanaye, hana pa kwenda, mume wake asibi yuko Nairobi anapiga show, yeye yupo dukani, mpumbavu huyu. Wanasema kama mnauza nguo kama vile mnauza nguo lakini mwanaume ajichanganye tu, mnamchuna mpaka anakufa. Nyie ni wachunaji matapeli wakubwa, tumeshawajua na nchi imeanza kuwatenga taratibu. Kwamba Tanzania imeanza kuwatenga taratibu kwa sababu ya mambo yao. Wasema kale ka feeling baada ya kurudisha range, maskini wa Mungu, sasa hivi hauna furaha. Wasema sisi kama Konde Gang na duka tunalitaka. Wasema kwamba rudisha kwanza range zetu na duka. Wasema sijui ilizimwa GPRS. Jana range ilikuwa pale na plate number yenye jina la bidada ilizimika barabarani, barabara ya Mbezi Beach baada ya kuvuka daraja la Kawe, au ni mafuta jamani yaliisha? Maana ndo mwanzo tu unaanza huu na changamoto unazipata nyingi tu, taratibu utakubali, utajua haujui. Mwambieni mwanangu Paula ninampenda mae. Pwagu na Pwaguzi wamekutana wachunaji wa wanaume. Yaani nyie ni matapeli wakubwa sana, tunawajua, tumeshawajua. Nguo zenyewe malonya, bora nikasagure makumbusho na sio kuja kwenu nyie.
Wezi wa ume za watu, wezi wa mali za watu. Sema Kajala unalazimisha smile hii mitandaoni ila Kajala unalazimisha smile hii mitandao ina kazi kweli, yaani nguvu nyingi inaenda kwenye kuonyesha dunia una furaha, kumbe ni broken heart. Wasema kwamba mwambieni mwanangu Paula mimi nampenda mama kama unamjua naomba umtaje. Wimbo mmoja mzuri sana aliwahi kuimba Harmonize akimwimbia Kajala akimwomba kama namjua mtaje. Yeah, Harmonize katika watu ambao wamepambana na penzi hili toka akiwa na approach mara ya kwanza anamwimbia nyimbo kama hizo mtaje. Kajala akaja akajichanganya, lakini Harmonize akaachana naye, akamwimbia tena imagine uko jangwani unatembea, jua kali, mara upepo, mara nini nini, mara ngamia mwokoaji akatokea. Sasa ndo Kajala tena wameachana. Ese, changamoto sana, changanyikeni. Kajala unalazimisha smile, lakini ndugu yangu huna furaha yote, mwambieni ishi maisha yako. Anasema kwamba nitakuja lakini kwa masharti yafuatayo. Kwa kuwa mteja ni mfalme, naomba nikija kuunganisha kuwaungisha mrudishe renji mpaka Kibaha Pwani. Wanasema sema mtoto wako wewe ni sema mtoto wako wewe kibibi. Wanasema kwamba wewe namshukuru Makonde kakupatia pesa na amefungua duka. La sivyo basi ingekuwa unaendelea tu kuki. Sasa mwambieni atuwekee na bei jamani, kuuliza inachosha. Gauni shingapi Kajala? Wanasema kwamba njoni tujifunze mawaidha, okay? Wasema alafu hizo hizo walizozivaa wanaziuza, wanawapa watu wengine minuksi yao. Paula Kajala ni mgani kati ya hawa wawili? Wasema kwamba hamna furaha, acheni kutuzuga nyie machangu wa mjini, ila nyie ni wadangaji, hamuoni aibu. Nasema dada yangu Paula nakupenda sana, kipenzi cha Watanzania, ila una umama mtupu mwili mzima. Wasema you always on freak mom and daughter. Wasema kwamba anakuaminia mama wa fujo kwa kukimbia na renji tena, hatutorudi kwa yule kenge aliyataka mwenyewe. Wasema jamani, mkamuunge huyo mtoto jamani, wanawake mnataka wafunge hilo duka au msisome caption kwa masiara, wako serious kabisa. Wanasema kwamba mnatumia tu hela za Harmonize, maskini wa Mungu. Sema Kajala utafikiri una miaka 20, yaani Paula utazeeka wewe, utamwacha mamako akiwa bado ni wa moto. Wanasema kwamba sijui hata mwanao unamfundisha nini. Kwa hiyo dada unanipa lift na mimi nije. Wanasema kwamba alafu mama Kajala huoni kama ulivyoachwa umekuwa kama una aibu kwa sababu umekula sana pesa ya Harmonize na umeliwa na wewe pia. Sijui wengine atakayemfuatia Harmonize atakula nini au utampa Wanasema kwamba wazee wa roho mbaya wamemfilisi Konde, sasa hivi wanashinda dukani wanapongezana mama na mtoto baada ya kumuua Konde Boy na pesa yake yote kumalizia. Sio vizuri.